Inna Allah, hakika ya Mwenyezi Mungu, harama dhulma ala nafsihi, ameharamisha dhulma juu ya nafsi yake. Fala yadhlimu mithqala dharrati, Allah hana uwezo wa kumdhulumu mtu yoyote ijapokuwa ni chembe chembe fulani ameifanya ya mema au ya maasi. Allah hawezi kumdhulumu mtu yoyote. Wa annahu hakimun, na kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuhukumu. Yadau shay'a fi mawdhi'ihi, anaweka kila kitu mahala pake panapotakiwa. Wala yafalu shay'an illa lihikmati, na wala hafanyi chochote isipokuwa kwa hikma yake nani? Allah jalla fi ula. Namaliza na hadithi hii. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadithi. Kuwa makini sana na hadithi hii. Kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam fi janazati, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa kwenye jeneza fulani, yani maana yake wamekwenda kumzika mtu fulani. Fa akhadha shay'an faja'ala yankutu bihi al-ardha, akawa amechukua kitu Mtume sallallahu alayhi wasallam, kile kitu anakidungadunga kwenye ardhi. Riwaya ya hadithi inasema ni kigongo, kwa lugha nyingine kijiti. Mtume amechuchumaa pale, alafu anakidungadunga kile kigongo kwenye ardhi. Faqala, Mtume akasema maneno haya, ma minkum min ahadin, hakuna mmoja wenu yoyote enyi masahaba zangu. Akiwazungumzia masahaba, anatuzungumzia na sisi baada ya nani? Ya masahaba. Mtume anasema ma minkum min ahadin, hakuna mmoja wenu yoyote, illa wakad kutiba mak'aduhu minan nari wa mak'aduhu minal jannati, isipokuwa ameandikiwa kwa Allah sehemu yake ya motoni na sehemu yake ya peponi. Mtume anawaambia masahaba wanamzika pale mwenzao. Mtume anasema hakuna mmoja wenu yoyote masahaba zangu, hakuna mmoja wenu yoyote enyi ummati Muhammad, isipokuwa tayari Allah amemwandikia huyu anakwenda motoni, huyu anakwenda peponi. Najua kuna hoja hapo itazuliwa, lakini nitaijibu kwa uwezo wake Allah. Qalu, wakasema masahaba, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, afala natakilu ala kitabina, basi mbona tusitegemee kile tulichoandikiwa na Allah? Ikiwa mtu ashaandikiwa ni wa peponi, bora akae, Allah akitaka atamuingiza peponi. Ikiwa mtu ameandikiwa ni wa motoni, bora akae, Allah atamuingiza motoni. Kwa nini tusifanye hivyo ya Rasulallah? Wanadau al-amala, tukaacha kujisumbua kufanya amali njema mbalimbali. Si kila mmoja akae tu, Allah ashajua huyu enda peponi, huyu enda motoni. Ya nini kufanya matendo mema? Basi kila mmoja si akae. Na ndio fikira potofu na mbovu nyingi ambazo zimejaa kwenye akili za watu kwa kisingizio cha nini? Qadar. Msikilize Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala, Mtume akasema, i'malu, fanyeni matendo mema, fanyeni mambo mazuri, fanyeni ibada masahaba zangu. Fakullu muyassarun, kwani kila anayefanyiwa wepesi na urahisi, lima khuliqa lahu, ni kwa ajili ya kile alichoumbiwa na Allah. Alo, mnielewa hapa? Mtanielewa tu. Ama man kana min ahli saada, ama yule ambaye atakuwa ni miongoni mwa watu wema waliofaulu amama Allah, fayuyassaru liamali ahli saada, Allah atamfanyia wepesi afanye matendo ya watu waliokuwa wema ili kesho akaingie peponi. Alo, mwanielewa? Mwenyezi Mungu, mimi na wewe kabla hatujaingia kwenye matumbo ya mama zetu, Allah ashajua Yule Isa ambaye ameingia kwenye uzao wa mama fulani, ambaye manii yake ametoka kwa mtu fulani, huyu atakuwa mwema au atakuwa muovu? Allah hilo ashalijua ya kwamba huyu nampeleka duniani lakini atakuwa muovu, huyu nampeleka duniani atakuwa mwema. Sasa ikiwa Allah ashamfahamu ya kwamba huyu atakuwa mwema, Allah anamfanyia wepesi yale mambo ya watu wema ili ayafanye mema, iwe rahisi ya kwenda wapi? Peponi. Allah atujalie miongoni mwa watu hao. Wa amma man kana min ahli shaqai, ama yule ambaye atakuwa ni miongoni mwa watu waovu, wachafu, wabaya, fayuyassaru liamali ahli shaqawa, atafanywa wepesi ayafanye yale mambo ya watu waovu, ili iweje? Ili ende motoni. Allah tuhifadhi na moto wa Jahannam. Kwa sio kwamba Mwenyezi Mungu anatuonea, sio kwamba Mwenyezi Mungu ashapanga ya kwamba fulani an yadkhula aljanna wa fulani an yadkhula an-nara. Hapana, Allah tayari alipokuumba alijua huyu matendo yake atakuja kuyafanya mema, atakwenda peponi. Ili ende peponi, wacha nimfanyie wepesi ayafanye matendo mema, aende wapi? Peponi. Allah alipomuumba yule muovu, Allah alipomuumba yule mtu mbaya, alijua wazi kabla hajakuja duniani huyu atakwenda kuwa mtu muovu. Allah anamfanyia wepesi wa kuyafanya yale maasi na yale maovu ili ende wapi? Ende motoni. Hakuna aliyedhulumiwa na Allah. Thumma qaraa, kisha Mtume akasoma aya hizi, fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna ila akhiri as-sura, mpaka mwisho wa sura. Wapenzi katika imani, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 4949, Muslim kaipokea kwa nambari 2647. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Adab al-Mufrad, utaipata kwa nambari 694.